Habari za wakati huu mtazamaji wa TBC1, na karibu katika mfululizo wa kipindi hiki cha Tunatekeleza kinachokujia kila wiki tukiangazia taasisi, mashirika na wakala za serikali jinsi wanavyotekeleza majukumu walionayo. Naye kukaribisha katika kipindi cha leo, jina langu ni Joseph Bura na mgeni wetu katika kipindi cha leo ni Dr. Ludovick Manege ambaye ni afisa mtendaji mkuu wa Wakala wa Vipimo Tanzania. Wakala huu umeanzishwa kwa malengo gani na hadi sasa je, bado wanatekeleza majukumu yao yale yale ya malengo ya kuanzishwa na wako wapi? Mgeni wangu daktari, karibu sana.
Nashukuru sana.
Na Watanzania wanasubiri kusikia mengi kutoka kwako katika kutekeleza majukumu ya wakala. Pengine kwa mtu ambaye anasikia kwa mara ya kwanza, Wakala wa Vipimo Tanzania majukumu yake ni yapi? Karibu sana.
Nashukuru sana. Kwanza awali ya yote napenda nishukuru TBC kwa kutukaribisha katika kipindi hiki ili tuweze kuelezea dhumuni na majukumu ya Wakala wa Vipimo hapa nchini. Lakini kwanza ningependa niwaeleze ndugu watazamaji kwamba Wakala wa Vipimo ni taasisi ambayo imekuwepo kwa miongo mingi. Imekuwepo kwa miongo mingi, nikiwa na maana kwamba tangu enzi za ukoloni ilikuwepo na ikaendelea kufanya kazi zake kwenye halmashauri, ikawa Wizara ya Viwanda na Biashara, ikapelekwa ushirika mpaka ilipofika wakati wa uanzishwaji wa wakala mwaka 2002 ikaanzishwa rasmi kama Wakala wa Vipimo. Na ningependa niseme uanzishwaji wake ulitokana ni kwamba serikali iliona ni muhimu kuboresha utendaji wa wakala na kuboresha ili iweze kuleta tija katika uchumi wa nchi. Na ndipo wakala ikaanzishwa rasmi kama Wakala wa Vipimo Tanzania. Na majukumu yake basically ni jukumu kubwa, kwanza kuona kwamba vipimo vyote vinavyoingia katika ufanyaji biashara vinakuwa sahihi. Lakini sio vipimo tu, lakini na watumiaji wanaotumia vile vipimo lazima wavitumie kwa usahihi. Kwa hiyo jukumu kubwa la wakala utaona linalenga kabisa katika matumizi sahihi ya vipimo. Lakini kwa nini katika matumizi sahihi ya vipimo? Ni ili kuona kwamba mlaji anayetumia bidhaa zozote zinazoingia sokoni ni lazima apate thamani ya malipo anayoyatoa. Hilo ni moja. Lakini vile vile serikali iliona ni bora kuanzisha wakala huu kwa sababu nilitaka niseme hili na Watanzania walielewe. Wakala wa Vipimo ni muhimili mkubwa sana katika uchumi wa taifa. Unapozungumzia uchumi wa taifa lolote duniani, huwezi kuondoa taasisi inayoitwa Wakala wa Vipimo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu uuzaji au usafirishaji wa bidhaa zote za nje au ndani ya nchi ni lazima uwe katika vipimo. Tunaposema tunasafirisha korosho tani 1000 ni kipimo, lazima ugeze kwenye vipimo. Kwa hiyo uchumi wa nchi unategemea sana matumizi sahihi ya vipimo na vipimo vilivyo sahihi. Lakini la pili katika uchumi wa nchi ambayo ningependa vile vile Watanzania walielewe ni kwamba unapozungumzia ushuru sahihi wa serikali, ushuru huo ni lazima utokane na matumizi sahihi ya vipimo. TRA anapokwenda kumkadiria mtu ushuru, ni lazima bidhaa zake ziwe zimeuzwa kwa vipimo sahihi. Iwe ni nguo, iwe ni madini, iwe ni kitu chochote, hata bidhaa za kilimo. TRA au Mamlaka ya Ushuru Tanzania haiwezi kuwa na kigezo cha sahihi cha kutoza ushuru wa nchi bila kuwa na vipimo, bidhaa zinazouzwa kwa vipimo sahihi. Kwa hiyo ndio maana nataka niliseme hili, unapozungumzia uchumi wa nchi huwezi kuacha kuitamka Wakala wa Vipimo
Kwa Wakala wa Vipimo inaingia karibu kila sekta.
katika kila sekta.
Pengine tuanzie utambulishe jinsi Wakala wa Vipimo unavyoweza kuingia katika kila sekta, tukianzia hasa na sekta ya kilimo ambayo inagusa Watanzania wengi. Karibu daktari.
Wakala wa Vipimo ni muhimili muhimu sana katika sekta ya kilimo. Tumesema sekta ya kilimo ndio ina ajira kubwa, na sasa hivi nataka ni link na hiyo na uchumi wa viwanda. Tunapokwenda kwenye uchumi wa viwanda, uchumi wa viwanda wa nchi hii unalenga katika kutumia mali ghafi zinazozalishwa kwa kilimo. Sasa Wakala wa Vipimo isipohakikisha kwamba mazao yote yanayouzwa kwa vipimo sahihi, kwanza hutapata mali ghafi sahihi zinazoingia viwandani. Viwanda vinavyochakata bidhaa za kutoka mashambani ni lazima zihakikishe bidhaa zile ziko kwenye vipimo sahihi ili kupata uwiano sahihi wa bidhaa zinazozalishwa. Ukisema unaingiza korosho tani ngapi, ni lazima ujue kwamba utapata tani ngapi za korosho zilizo Chakatwa au zilizobanguliwa. Kwa hiyo hapo wakala wa vipimo inaingia, lakini vile vile wakala wa vipimo ni lazima imhakikishie mkulima thamani ya mazao yake anayoyauza. Kwa hiyo sisi lazima tuende tuhakikishe kwamba wakulima wanauza mazao yao kwa vipimo sahihi ili wapate thamani ya mazao yao. Na kwa nini? Ili mkulima aweze kuhamasika kuzalisha zaidi. Atakapozalisha zaidi ndipo atakapotoa malighafi nyingi za kuingia viwandani.
Hapo bila shaka unagusia pia na vipimo vya mizani na rumbesa, wakulima kuibiwa na wafanyabiashara.
Vipimo vya mizani, kupima rumbesa. Sasa ndio maana unakuta wakala wa vipimo imejikita sana katika kuhakikisha wakulima hawapunjwi. Tunakamata hii ufungashaji batili unaitwa lumbesa, lakini labda niseme tu kwa hilo sasa hivi tumeona sio suluhisho sahihi. Tumeomba wenzetu wa TAMISEMI wajaribu kutusaidia kuweka, tumeona suluhisho ni kuwazuia hawa madalali wanaokwenda kuingia mpaka nyumbani kwa mkulima kununua mazao yake kwa ufungashaji usio halali, ili vianzishwe vituo maalum vya kuuzia na kununulia mazao. Pale mkulima atapeleka mazao yake, atapata bei iliyo stahiki, na hapo mkulima atapata hamasa ya kuzalisha zaidi. Kwa hiyo kwenye kilimo tupo kuwasaidia kuhamasisha wakulima walime zaidi kwa kuhakikishia kwamba bidhaa zao zitauzwa kwa vipimo sahihi na watapata stahiki ya fedha zao sahihi.
Na umetaja swala la korosho na mazao mengine ya biashara kama pamba, bila shaka mnaingia, na kumekuwepo na taarifa kwamba pengine wakati mwingine wafanyabiashara wale wauzaji wakulima wenyewe wakiongeza uzito kwa namna mbalimbali ili angalau uzito uongezeke, aweze kuuza zaidi, lakini wafanyabiashara wenyewe kuna malalamiko ya kuwepo kwa mizani zisizo sahihi kupata uwiano ambao kwa lengo la kumuibia mkulima. Hili wakala wa vipimo mnaingilia kati kwa namna gani?
Tunaingilia kati kwanza elimu. Wakala wa vipimo tumejikita katika haya mazao ya kimkakati. Kabla ya msimu kuanza, wakala wa vipimo tunakwenda kule, tunajipanga nchi nzima, tunapeleka timu zinatoa elimu kwa wakulima na wafanyabiashara kuhakikisha kwamba mizani zote zitakazotumika katika msimu ule zinakuwa sahihi. Lakini hata baada ya hapo msimu ukianza sasa, tumejipanga tena, tunakwenda katika vituo vile vya kuuzia mazao kuhakikisha kwamba mizani zinatumika sahihi na wanaotumia zile mizani wanazitumia kwa usahihi. Na hili naomba niliseme kwa ufasaha. Utakumbuka hilo ulilolisema kule, wakulima wa pamba walikuwa wanakatishwa tamaa sana na wafanyabiashara. Walikuwa mtu akipima pamba yake nyumbani anasema hii ni kilo 200, lakini akipeleka kwa muuzaji kwenye kituo, muuzaji anamwambia hii pamba ni kilo 100. Kwa hiyo wakulima nao wakawa wamekata tamaa, na ndicho nilichosema ni ipi sahihi.
Kwamba mizani ipi sahihi sasa?
Kwa hiyo sisi tukawa tunahakikishia kwamba mizani ile tunaipima inakuwa sahihi, na tukawashauri ni mizani ipi sahihi ya kutumia na utumiaji wa ile mizani. Lakini vile vile tukaongeza adhabu kwa watumiaji batili wa mizani. Kwa hiyo utaona mpaka sasa hivi kwa kweli kule kwenye pamba tumefanikiwa sana. Sasa hivi usikii wakulima wengi wa mazao ya pamba kule kanda ya ziwa wakilalamika. Sasa hivi kilio chao sio kuchafua pamba, kilio chao sasa hivi ni pembejeo, mbegu sahihi, kwa sababu swala lile la uharibifu na uchakachuaji wa mizani tuliweza kulidhibiti kwa kiwango kikubwa. Vivyo hivyo utazama kwenye korosho jitahidi, na kama ulifuatilia vyombo vya habari nyie TBC mlitusaidia sana. Kuna watu walikuwa wanaharibu mizani kwenye vile vyama vya msingi, lakini wengi wamefikishwa mahakamani na bado kesi ziko mahakamani. Kwa hiyo tunafikiri kadri tunapokwenda, utoaji wa elimu kwa kutumia vyombo kama TBC na vyombo vilivyopo kule wilayani na mikoani itatusaidia sana wananchi kuelewa matumizi sahihi ya vipimo na hatimaye kuleta tija kwenye uchumi wa nchi.
Dr. Ludovick, sheria inawapa nguvu ninyi kwa kiasi gani kusimamia masuala haya ya vipimo ili kama ulivyotaja wakulima wetu, mfanyabiashara nufaike, asimpunje mkulima na mkulima pia asipunjwe naye apate biashara yake iliyo halali? Nguvu ipi ya kisheria?
Sheria yetu inatamka bayana kabisa kwamba mtu yeyote atakayekutwa ameharibu mizani kwa makusudi au haitumii mizani vizuri, sheria yetu inatupa wigo wa aina mbili. Kwanza, tunaweza tukamfunga, kumpeleka mahakamani na kuchukulia hatua za kisheria, lakini vile vile kumtoza faini. Faini zetu ziko kubwa.
Zamani sheria kabla haijabadilishwa mwaka 2016 ilikuwa faini ya shilingi 10,000. Kwa watu walikuwa wanachezea sana. Lakini sasa hivi sheria yetu inakwenda kuanzia 300,000, 400,000, 500,000 mpaka mamilioni ya pesa. Kwa hiyo watu wengi wameona sasa ni bora kuacha na uchafu huu wa kuharibu mizani. Na hii kwa kweli imetusaidia kwa sababu tumeendelea kutoa elimu, elimu, elimu na watu wanaielewa.
Naam, na watu wanaelewa.
Sio sekta ya kilimo tu, ndugu mtangazaji.
Naam.
Wakala wa vipimo iko sekta nyingi kidogo.
Pengine tuanzie na sekta ya madini ambayo kwa sasa tunajua tunaitegemea sana sekta hii iweze kuingizia taifa letu fedha nyingi sana za kigeni.
Hili naomba niishukuru sana sana serikali ya awamu ya tano chini ya rais wetu mpendwa John Pombe Joseph Magufuli. Serikali sikivu hii ya awamu ya tano imetuwezesha kwa kweli. Tulikuwa wigo wetu wa kwenda kwenye kuhakiki mizani zinazotumika kupimia madini ulikuwa mdogo, lakini katika bajeti ya serikali ya mwaka 2017-18 serikali iliona hilo. Serikali itupatia milioni 500 ili kuweza kununua vigezi vya kuhakiki mizani za kupimia madini. Na pale serikali ilikuwa inapoteza mapato sana. Ilikuwa inapoteza mapato sana, lakini baada ya hilo sasa hivi tumenunua vile na tumevisambaza kwenye mikoa yote Tanzania ambayo kuna uuzwaji na ununuzi wa madini. Na kwa kuliona hilo, serikali hii sikivu inatushirikisha katika zile kamati za ulinzi na usalama katika kila mkoa ambapo madini yanauzwa. Madini hayauzwi au hayasafirishwi kabla wakala wa vipimo hawajafika. Kwa hiyo wakala wa vipimo akifika pale, anahakiki ile mizani inayotarajiwa kuuziwa madini, akisema mizani iko sahihi, kila mtu pale ana saini. Anaweka saini yake, ndio biashara ya madini inafanyika. Kwa hiyo hili linaihakikishia mapato halisia ya mauzo yetu ya madini hapa nchini.
Kwa hiyo katika bajeti hiyo ambayo umetaja katika mwaka wa fedha 2017-18, mizani mlizinunua na mkazisambaza katika mikoa husika au nini kilifanyika hapa?
Tulizinunua na kuzisambaza kwenye mikoa husika, na mikoa husika wasimamizi kule ni maafisa wetu wa mikoa. Kwa hiyo wanaisimamia kuona kwamba kila wakati inatoa vipimo sahihi. Wizi wa madini sasa hivi ni kuhakikishie ni historia, labda mtu afiche mfukoni, lakini kwa kutumia mizani hilo tumelihakikisha, na tumewaambia kabisa maelekezo wafanyikazi wetu waliko mikoani kwamba serikali imeweka pesa nyingi na sisi lazima tujibu mapigo ya serikali, tufanye kazi kwa weledi mkubwa, tuhakikishe kwamba madini yanaipatia serikali pato linalostahili.
Hakuna. Kwa hiyo hakuna namna ya kuchezea mizani kwenye sekta ya madini.
Mizani haichezewi kabisa, na hilo lilikuwa ni fundisho. Ninyi mashahidi, mnakumbuka mizani zilizokamatwa uwanja wa ndege, na kweli tulifika pale tulihakiki zile mizani zilizokuwa zinasafirisha madini, tukakuta kwa kweli tofauti kabisa.
Tofauti kabisa.
Sisi ndio tulitoa ushauri kwa ile kamati, zikaenda zikanunuliwa mizani mpya kabisa siku hiyo hiyo, tukazileta hapa ofisini kwetu, tukazihakiki, tukazipiga stamp, ndio zikaenda kutumika kule kwenye kupima yale madini, na ndio kile kiwango sahihi kikapatikana. Kwa baada ya hapo ndio likaja wimbi serikali kusema jamani, hawa tuwawezeshe, na kwa kweli walituwezesha.
Na mna utaratibu wa kufanya ukaguzi pengine wa kushtukiza katika migodi yetu na katika vituo ambavyo madini yanauzwa sasa?
Katika utekelezaji wa majukumu yetu sisi wakala wa vipimo tuna aina mbili za utekelezaji. Kwanza tunafanya kaguzi za kawaida ambazo tunataka kwenda kuwakagua watu. Tunashirikiana na watendaji wa wilaya, watendaji wa kata, tunawataarifu kwamba vipimo vyote viliko katika maeneo haya, tarehe fulani na siku fulani tutakuja kuvikagua. Tukishavikagua tunavipiga chapa kuonyesha kwamba vimekaguliwa. Lakini aina ya pili ndio ile sasa ya ukaguzi wa kushtukiza, ili kuona kwamba watu hawaharibu ile mizani au vipimo vyovyote. Baada ya sisi kuvipitia, tunakwenda kufanya ukaguzi wa kushtukiza. Sasa hapo tukikuta wamechezea, sheria inachukua mkondo wake.
Naam, kwa kweli bila shaka hapo tuwapongeze. Na mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, hiki ni kipindi cha Tunatekeleza, kipindi ambacho hutoa fursa kwa wakala, mashirika na taasisi mbalimbali za serikali kuweza kueleza majukumu walionayo na jinsi wanavyoyatekeleza, na pengine ni miradi gani mipya ambayo imeanzishwa na ipo katika hatua gani, kwa lengo la hasa kusogezea huduma wewe mwananchi ambaye ndo unalipa kodi. Mgeni wetu katika kipindi cha leo ni Daktari Ludovick Manege ambaye ni afisa mtendaji mkuu wa wakala wa Vipimo Tanzania, na ametoka kueleza jinsi wakala wa vipimo wanavyohusika hasa katika sekta mbalimbali, sekta ya madini, sekta ya kilimo. Afisa mtendaji mkuu, pengine sasa tugusie sekta ya usafirishaji pengine na mafuta. Tanzania tuna bandari kubwa ya Dar es Salaam na bandari zingine. Bandari ya Dar es Salaam inategemewa na mataifa mengi sana ambayo yanatuzunguka, Rwanda, Burundi, Zambia na mataifa mengine. Hapa kwenye wakala wa vipimo unahusika vipi hasa kuhakikisha kwamba kile kinachoingia na kinasafirishwa kwa vipimo vilivyo sahihi kabisa? Karibu.
Kama pale mwanzo nilivyosema, unapozungumzia uchumi wa taifa unazungumzia wakala wa vipimo. Na moja ya sekta muhimu sana ambayo inaingizia pato kubwa serikali ni sekta ya mafuta. Na wakala wa vipimo ni muhimili mkubwa sana katika kuihakikishia serikali mapato sahihi ya mafuta yote yanayoingia na kuuzwa nchini, sio yanayoingia tu, kuingia na kuuzwa nchini. Meli yoyote inayoleta mafuta kutoka nje inapofika pale bandarini, taasisi ya kwanza kuingia ndani ya meli na kuhakiki vipimo ni wakala wa vipimo.
Kwa meli ikishaingia mafuta lazima muwepo ninyi
Ni lazima wakala wa vipimo, na meli haiwezi kufanya chochote bila wakala wa vipimo kufika. Kwa hiyo wakala wa vipimo ikifika, meli ikifika, wakala wa vipimo itaingia ndani ya meli kumwomba yule aliyeleta mafuta nyaraka zote zilizoambatana na yeye katika mzigo ule wa mafuta. Maana yake ni nini? Kwamba wakala wa vipimo lazima ione, je, kama huyu amesema ameleta tani 200 kwa mathalani, sisi tunachukua zile nyaraka tunazihakiki na kusema kweli nyaraka zake zinasema tani 200, lakini na sisi sasa ndio tunapima ule mzigo
wakati wanashusha sasa, kabla ya kushusha.
kabla ya kushusha. Sisi tunaupima ule mzigo kuhakikisha, je, nyaraka zake ni sahihi na vipimo sisi tutakavyofanya. Kwa sisi tunapima ule mzigo, tunaangalia na nyaraka zake, tunasema sawa, mzigo huu ni tani 200 kadri ulivyoletwa. Lakini hatuishii hapo. Mafuta yale yanapoanza kutoka na kusambazwa, ni lazima tuhakikishe kwamba usambazaji wake unakuwa katika vipimo vilivyo sahihi. Kama unasema unampa Gapco Oil lita 500, ni lazima ziwe lita 500. Hii maana yake ni nini? Ndio pale narudi kwenye uchumi. Sisi tutakapohakiki mafuta yale, wakala wa vipimo ndio inapeleka nyaraka zile kwa TRA, EWURA, mamlaka ya uagizaji mafuta na taasisi zingine kwamba mafuta haya yaliyoingia ni ya vipimo sahihi. Bila sisi hakuna atakayefanya shughuli hiyo.
Kwa hata TRA haiwezi kutoza kodi za serikali bila wakala wa vipimo.
Haiwezi kutoka. Ingawa wakati ule wa matatizo ya uharibifu wa vile vifaa, TRA ilikuwa inachukua kipimo ambacho ni cha juu, lakini kwa utaratibu wa kawaida sisi ndio tunawapa TRA kuhakikishia kwamba sasa pigeni tozo, mafuta haya uzito wake au ujazo wake ni huu. Hatuishii hapo, ndugu mtangazaji, ni kwamba baada ya yale mafuta yakishasambazwa sasa, wale wa makampuni ya mafuta yanachukua mafuta, sisi tunakwenda mbele zaidi, tunakwenda mpaka kwenye vituo wanavyokwenda kumwaga yale mafuta. Kwanza kabla ya kufika kwenye vituo, yale marori, magari yao au matenka yanayochukua mafuta pale bandarini, sisi lazima tuyahakiki yale malori yenyewe.
Malori
Je, yale malori yana ujazo kadri ilivyoandikwa? Na ndiyo serikali imetuwezesha, imetupa pesa, tumejenga kituo kikubwa sana pale Kibaha ambapo tunahakiki yale malori yanayobeba mafuta. Zamani tulikuwa na kituo chetu kidogo pale Ilala, kilikuwa kinaweza kikahakiki magari mawili kwa muda mmoja. Lakini sasa hivi tumejenga kituo kikubwa ambacho kinaweza kikahakiki magari 8 kwa wakati mmoja. Kwa maana hiyo ni kwamba kuzidisha magari 8 kwa wakati mmoja, na wastani wa magari 8 hayo ni lisali moja. Sasa ukichukua tukifanya kazi kwa shift ya masaa 9, 9 mara 8 unakwenda kwenye magari kama 60, 70 na kwa siku.
kwa siku.
Na wakati mwingine tumesema kwa sababu sisi tunakadiria nchi nzima kuna idadi ya magari yanayochukua mafuta sio chini ya 6,000. Sasa ukifikiria, tumeamua vijana wetu pale wanaweza wakafanya kazi kwa masaa 24. Lengo letu ni nini? Kwanza tuongeze ufanisi kwa wasambazaji wa mafuta. Tunataka gari likifika pale lipimwe, liondoke, likajaze mafuta, lisambaze. Likifika lipimwe, lisilale pale, likajaze mafuta, liondoke, likasambaze.
Kwa wanapima kwanza inabeba uwezo gani kabla ya kwenda kupakia mafuta.
Kwenda kupakia.
Na vituo hivi viko vingapi kwa hapa nchini?
Kwa hapa nchini hiki cha Dar es Salaam ni kikubwa. Unajua nani, upakiaji wa mafuta mengi yanafanyika Dar es Salaam. Na hiki kina vile vile saidia watu wanao, kwa sababu bandari yetu ya Tanga nayo sasa hivi imeanza kushusha mafuta. Kwa hiyo Tanga watakuja hapa. Lakini Mtwara pale tumejenga kituo kidogo.
ambacho kinaweza kikapima magari mawili kwa wakati mmoja, ambao kile kimeanza tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2019. Lakini Iringa tuna kituo chetu nacho kidogo kinachoweza kikapima magari mawili kwa wakati mmoja, na tunamalizia kituo chetu kingine Mwanza ambacho kile kinaweza kikapima magari walau 4 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunategemea hii itatusaidia kurahisisha kidogo usafirishaji wa mafuta. Lakini hatuishii hapo. Yale malori yakishachukua mafuta, kama ni Tanga, kama ni Mtwara, yanapokwenda kumwaga kwenye madepo yao, sisi lazima tuhakikishe mle yanamomwaga yale matenki ya ardhini ni sahihi.
Pia mnayapima.
Kwa hiyo nayo yale tunayapima kuhakikisha kwamba hakuna udanganyifu. Lakini hatuishii hapo, tunakwenda mbali zaidi. Yule mwenye kituo cha mafuta anayetaka kumuuzia sasa, kama wewe au na mimi tunakwenda na gari zetu, je, anauza mafuta kwa vipimo sahihi? Kwa zile pampu zake nazo tunazihakiki na tunazifunga sili na tunaweka muhuri wetu, na mtu yoyote ni rahisi tu, ukienda pale unaweza ukaangalia kuona kwamba hii pampu imehakikiwa na wakala wa vipimo. Kama haijahakikiwa unaweza ukatupa taarifa. Lakini hii yote ni nini? Ndio nilisema kwamba uchumi huwezi kuutenganisha na wakala wa vipimo. Mlolongo mzima wa usambazaji wa mafuta unahakikiwa na wakala wa vipimo kuhakikisha serikali inapata pato stahiki la mafuta.
Naam, Dr. Ludovick Manege, ni kushukuru sana kwa ufafanuzi mzuri sana na hasa kwa kituo hiki cha mkoa wa Pwani ambacho umekitaja. Tumepita hapo. Pengine tu mtazamaji wetu kama unajiunga nasi, hiki ni kipindi cha Tunatekeleza na mgeni wetu katika kipindi cha leo ni Daktari Ludovick Manege, ni afisa mtendaji mkuu wa Wakala wa Vipimo Tanzania, na bila shaka umeona jinsi uhusiano ulivyo Wakala wa Vipimo Tanzania na karibu kila sekta. Sasa ameeleza sekta ya vipimo na hasa kwenye sekta ya mafuta jinsi wanavyoshiriki kikamilifu kabisa kuweza kupata vipimo vilivyo sahihi ili kodi iweze kutozwa. Tutazame kituo hiki na tumezungumza na meneja wa kituo hiki na tutasikia maoni yao pia baadaye, utasikia madereva.
Karibuni katika kituo chetu cha uhakiki wa malori ya ubao vimiminika kilichopo mkoa wa Pwani, eneo la Misugusugu. Kituo hichi kimeanza kazi zake tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2019. Kituo hichi kinahudumia magari mbalimbali ya wafanyabiashara walioko hapa nchini na wale wanaotoka nchi za nje kama Rwanda, Burundi, Zambia, Uganda, Kenya. Yote magari yao yanapimwa hapa. Kazi kubwa ya kituo hichi ni kuhakiki malori kama ambavyo nimesema hapo awali, na baadaye yanatumika kubeba vimiminika kutoka kwenye maghala yetu yanayohifadhi mafuta hapa Dar es Salaam, maghala yale ambayo yanapokea mafuta kutoka kwenye meli zinazotoa mafuta hayo nchi za nje. Kwa hiyo hapa tunahakiki malori na baadaye yanaenda kubeba mafuta na kupeleka nchi za nje na mikoa ambayo iko nje ya Dar es Salaam. Lengo la uhakiki ni kuhakikisha kwamba pale dereva anapokabidhiwa mafuta anakuwa na kitu tunaita dipstick, fimbo ambayo imewekewa alama. Sasa dereva anakuwa na uwezo wa kujiridhisha kwamba kiasi cha mafuta alichopokea kutoka kwenye mita ambayo iko kwenye ghala ni sahihi, na hivyo kufikisha mafuta hayo sehemu inayotakiwa kwa usahihi. Kwa hiyo hapa magari yanapimwa na baadaye dereva anapewa kitu kinaitwa dipstick kama ishara ya kwamba gari hilo limepimwa na sasa liko tayari kusafirisha mafuta kutoka Dar es Salaam kwenda nchi za nje na mikoani. Katika kufanya uhakiki wa magari hayo, hapa tunatumia maji ambayo yanapita kwenye tunaita standard proving tank, matenki ambayo yamewekwa kiasi sahihi sasa cha maji ambayo tunatoa juu kama mtavyoona kwenye mitambo yetu, tunaingiza kwenye hiyo proving tank na baadaye tunaingiza kwenye lori ambalo linapimwa. Kituo hichi ni cha kisasa kama ambavyo mtaona hapo baadaye. Miundombinu yake ni ya kisasa tukilinganisha na hapo awali. Huduma hii ilikuwa inatolewa pale Ilala. Pale palikuwa pafinyu, lakini vile vile ilikuwa magari yanapoingia kule mjini inasababisha msongamano. Kwa hiyo kituo hichi kwa sasa hivi kimesaidia kuondoa msongamano mjini, lakini vile vile kuongeza kasi ya upimaji na vile vile kasi ya ufanyaji wa biashara ili ya kutoa sasa mafuta Tanzania kupeleka nchi za nje, lakini vile vile kwenye mikoa jirani. Katika kituo chetu ukaguzi unapofanyika, tunaingiza maji kwenye gari na baadaye maji, kuna sehemu mtaona maji yanaenda yanashushwa, yanarudi kwenye tenki nyingine ambayo kuna pampu inasukuma maji yanarudi kwenye tenki nyingine ambayo tunaita storage tank, ambayo sasa inapandisha juu. Mtaona miundombinu ilivyo, tunapandisha juu kwenye matenki hizo sim tank zilizoko juu, ambayo sasa inashushwa kwenye kipimo halisi ambayo tunaita standard kwa ajili ya kuingia kwenye lori ambayo linahakikiwa. Kwa hiyo mfumo wa maji ulioko katika kituo hichi Ni yanakuwa recycled, wanasema tunazungusha maji, ni yale yale yanazunguka, yanasafishwa, yanarudi, kwa sababu gari linapopimwa maji yanakuwa yamechanganyika na mabaki mabaki ya mafuta. Kwa hiyo yanazungushwa, maji yanasafishwa, yanarudi yakiwa maji halisi bila mabaki ya mafuta. Kuna eneo pale tutaliona baadaye, tunaita sehemu ya kufanyia skimming. Skimming ile process ya kusafisha sasa, kutenganisha maji na mafuta au takataka nyingine ambazo zimeingia kwenye maji wakati gari lile inapimwa. Kwa upande wa ulinzi wa mazingira tulizingatia hayo yote wakati wa kufanya design ya kituo hiki. Kwa hiyo hapa cha kwanza tulichofanya ni hicho kurecycle maji ukilinganisha na kule tulikotoka Ilala, maji saa nyingine yalikuwa yanazidi kuwa mengi, inabidi tuyatoe nje ya pale Ilala. Lakini hapa maji yote yanayofanyika humu, kazi yote inayofanyika humu, maji yanakuwa ni yale yale. Kwa hiyo tuna tenki kubwa za lita milioni mbili milioni mbili ambayo ndio maji sasa tunazungusha muda wote wakati wa upimaji. Kwa hiyo kwa upande wa uchafuzi wa mazingira, design ya kituo hichi imezingatia jambo hilo na hakuna uchafuzi wowote wa mazingira katika eneo hili na maeneo ya jirani. Makampuni yanayotuletea malori hapa kwa ajili ya uhakiki ni mengi, sababu makampuni mengine yanatoka nje ya nchi na inabidi yafanye biashara na Tanzania. Kama unavyofahamu, Tanzania shehena kubwa ya mafuta inaingia kwa kupitia Tanzania. Kwa hiyo makampuni ni mengi, yanaongezeka kila kukicha, na hata idadi ya malori inaongezeka kila kukicha. Unakuta mfanyabiashara alianza na malori 5, lakini sasa hivi anaanza kuletea malori 50. Hapo awali ilikuwa mfanyabiashara akituletea malori 50 kwa mara moja, kwetu ni changamoto, kwa maana ya kwamba tulikuwa hatuna hata sehemu ya kuyahifadhi, kwa maana wakati anapokuja inabidi kwanza ikaguliwe kabla halijapimwa. Sasa hapa sasa hivi tunaweza kupokea hata malori 60 kwa mara moja, na tuna uhakika malori yote 60 yatapimwa siku hiyo. Kwa hiyo malori 60 yanaweza kuingia asubuhi yakapimwa na jioni yakatoka. Na kwa malori yale ambayo yanafika kabla ya saa 5, tuna uhakika lori litapimwa, litatoka hapa, litaenda Dar es Salaam, litabeba mafuta na jioni litapita hapa hapa Kibaha tena likiwa na mafuta. Kwa hiyo kasi ya ufanyaji biashara kwa maana ya usafirishaji wa mafuta imeongezeka sana tukilinganisha na pale Ilala ambapo tulikuwa hapo awali. Kwa kipindi ambacho tulikuwa pale Ilala, kwa siku tulikuwa tunaweza kupima gari 8 mpaka 12, na hiyo ni kazi ya masaa 24. Lakini hapa tunaweza kupima gari 50, 60 mpaka 70. Tunazipima kwa siku moja, na hiyo ni kuanzia asubuhi mpaka kwenye saa 2 usiku. Kwa hiyo kituo hichi kimesaidia sana kwanza kukuza biashara ya usafirishaji wa mafuta, lakini vile vile kimesaidia kuongeza mapato ya serikali. Kwa maana ya tukilinganisha na Ilala, tungeweza kukagua gari chache, lakini hapa tunakagua gari nyingi kwa mara moja. Kituo hichi kinaaminiwa hata na nchi za jirani. Kwa hiyo ni wito tu hata kwa wafanyabiashara ndani kwamba kituo hichi kiaminiwe tu, kwa sababu tumekuwa tunafanya kazi hizi sasa hivi inaweza kuwa kufika mwaka karibu wa 25 tunafanya kazi hii na hakuna malalamiko yoyote yanayotokea. Malalamiko ni yale ya kawaida, unakuta labda vipimo vinakuwa haviendi sawa, ambayo yako ndani ya uwezo wetu tunarekebisha. Kwa hiyo tunawakaribisha wafanyabiashara wote wenye malori na wale wote wanaokusudia kufanya biashara ya kusafirisha mafuta kuleta malori yao hapa kwa ajili ya uhakiki. Niwakumbushe pia kwamba huwezi kufanya biashara ya kubeba mafuta kama lori lako halijapita katika kituo hichi. Kwa hiyo katika safari ya mfanyabiashara ya kuanza kusafirisha mafuta, safari ya kwanza ataianzia hapa. Na sisi tukija hapa siku hii tunawapa somo tu la hiyo biashara nzima ya usafirishaji wa mafuta, kwa sababu na wenyewe sio tu kuhakiki hapa, ina changamoto zake nyingine. Kwa hiyo tunakaa na wafanyabiashara hapa, tunawapa somo la awali kwamba utakwenda hivi, losi zitakuwa hivi, inapotokea tatizo atupigie simu kwa haraka tuweze kulitatua. Hapa tunawapa kwanza matakwa ya kisheria. Tunasimamia sheria ya vipimo sura namba 340 mapitio ya mwaka 2002 na kama ilifanywa marekebisho mwaka 2016. Kwa hiyo ni lazima ajue vipengele muhimu vya kisheria, kwa sababu tunasema kwamba kutokujua sheria sio utetezi. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu amepata mtaji wake kwa kukopa kwa namna yote ile ambayo ni halali, akaanza biashara, lakini akikiuka kipengele cha kisheria atapigwa fine, na fine zetu siku hizi ni kubwa. Kwa hiyo hatupendi kuingia kwenye upande wa kupiga fine sana, tunapenda tumuelimishe ili tuende naye akiwa ameelewa matakwa ya kisheria katika usafirishaji wa biashara yote ya mafuta. Na katika kituo hichi tukilinganisha na kule Ilala, sasa hivi dereva akija hapa akishatuingizia gari, yeye anakuwa anakaa pembeni. Kwa hiyo wale wakaguzi ndio wanaendelea na ukaguzi wa gari lake na uhakiki, na baadaye yeye kazi yake inakuwa ni kusogeza na kumwaga maji kama ambavyo mtaona. Tukumbuke tu kwamba dereva pia ndio anakuwa mhusika mkuu, kwamba yeye ndio atakabidhiwa mafuta na yeye ndio atapeleka mpaka hapo anatakiwa kufika. Kwa hiyo madereva tunakuwa nao hapa muda mwingi na tunawaelimisha vitu mbalimbali waweze kuvizingatia wakati wa zoezi zima la kusafirisha mafuta.
Mtambo huu mnaoona mbele yenu ni mtambo kwa ajili ya kupimia dira za maji. Mtambo huu unapima dira za maji za aina tofauti tofauti. Tunapima kuanzia milimita 15, milimita 20, milimita 25, milimita 32, milimita 40 na milimita 50. Mtambo huu unatupa vipimo sahihi zaidi na kwa muda mfupi. Kwa hiyo tuna uwezo wa kupima mita nyingi kwa muda mfupi. Katika kupima, kwanza tunaiangalia mita yenyewe, visual examination ya hiyo mita. Kwa kuiangalia tu kwanza kabla hata kuifunga kwenye mashine. Lazima mita hiyo iwe na sieve, chekeche, kwa ajili ya maji yale yanayopita, hata kama yana uchafu uweze kunaswa na lile chekecheo. Lakini pia tunaangalia non-return valve ambayo mara nyingi huwa inawekwa mbele ya mita. Lakini pia tunaangalia serial number ya hiyo mita, tunaangalia capacity ya hiyo mita, inaweza ikapitisha maji kwa wingi kiasi gani. Mfano, kuna mita nitawaonyesha zinapitisha mpaka cubic mita 2.5, 2.5 kwa saa. Kwa hiyo mbele yetu hapa tunaweza tukaziona mita, na mita baada ya kupimwa inatakiwa tuiweke siri baada ya kuwa iko sahihi. Kama haiko sahihi basi tutaiweka pembeni kwa ajili ya hatua zaidi, lakini kama iko sawa mita tunaiweka siri. Sasa mita kama hii niliyoishika bado ina siri ya kule ilikotoka baada ya kukaguliwa, tunasema initial verification. Lakini baada ya kuja hapa na tunapima mita zote, yani kama ni mita zimekuja hapa 5,000 tunapima mita 5,000. Kama mita zimekuja 20,000 tunapima 20,000. Hakuna mita ambayo itaingia hapa ikatoka bila kupimwa. Kwa hiyo mita niliyoshika huku ni mita ambayo bado haijawekwa siri ya wakala wa vipimo, na mita hii ni mita ambayo imeshawekwa siri ya wakala wa vipimo kuonyesha kwamba hii mita sasa ni sahihi na inaweza kwenda kutumika kwa mtumiaji wa maji.
Karibu tena mtazamaji, bila shaka umefuatilia maelezo hayo ya Bwana Alban Mark Kihula, meneja wa wakala wa vipimo mkoa wa Pwani, na wasaidizi wake, jinsi kituo hiki kipya kabisa ambayo Dr. Ludovick Manege, afisa mtendaji mkuu wa wakala wa vipimo Tanzania, alielezea. Na kabla ya kurejea kwa Daktari Ludovick, pengine tuwasikie na madereva ambao ni wanatumia kituo hiki kutoka Tanzania, lakini pia kutoka mataifa ya jirani. Tukirejea utasikia mengi kutoka kwa Dr. Ludovick.
Leo niko hapa kwa wakala wa vipimo Tanzania, nimekuja kurekebisha gari yangu vipimo vya calibration. Kwa kweli serikali imetuletea huduma nzuri sana na imetengenezea kituo kikubwa ambacho hakijawahi kutokea Tanzania hii. Kituo hiki kimetuwezesha, kimekuwa cha haraka, tunafanya kazi kwa wakati, tunakuja tunajinafasi, tuna uhuru kama sio kama tulivyokuwa Ilala zamani. Hiki kituo ni kikubwa na kwa kweli wafanyakazi ni wengi, wanatosha, wanajitosheleza. Changamoto iliyoko hapa labda ni ukubwa tu wa eneo la parking kwa kuingilia basi, lakini kwa kutokea ni kuzuri, visima vya kumwagia maji ni vingi, vinatosha. Tunaomba serikali ijenge vituo vingine kama hivi na mikoa mingine, ili changamoto kama za tulizokuwa tunakutana nazo zamani zisiwepo tena. Kwa kweli serikali imejitahidi sana, tunashukuru sana. Tukiwa kama madereva tunawashukuru. Mungu awabariki, Mungu ampongeze Rais wetu John Magufuli kwa utendaji wake mzuri wa kazi.
Kituo hichi ni kizuri na kimesaidia sana kwa madereva magari makubwa pamoja na matransporter. Kimewasaidia sana kwa sababu kazi zinaenda kwa haraka sana. Changamoto ya Ilala ilikuwa ni kwanza parking. Sehemu ndogo sana ilikuwa inabana. Unakuta transporter na magari yake labda 10, haiwezi akakaa magari 10 pale ndani. Na pale ni mjini, msongamano wa magari. Kwa hiyo inakuwa kero hata kwa wananchi. Tofauti na kama hapa parking check, kama vile magari yamejaa, tunashusha maji kwa wakati hapa. Maoni yangu kuhusu vituo vya namna hii, na ni wito wangu, nilikuwa naomba serikali kama kuna uwezekano ingejenga hivi vituo kama hivi, ingejenga kote nchi nzima, kila mkoa ingekuwa na kituo kama hichi, ingesaidia msongamano zaidi wa magari.
Na tunamshukuru Rais kwa kuona tatizo hili kwamba pale Ilala palikuwa padogo Na hata matajiri walikuwa wanatuma magari yao moja moja. Kwa mfano sasa hivi tajiri yangu ameleta magari kama miche hii, tairi ya miche hii ikienda kupasuka pale ni hela nyingi. Kwa hiyo tajiri alikuwa anatuma gari moja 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 mpaka yaishe yote. Sasa magari tumekuja magari karibuni 50 tumekuja kuyapima. Kwa hiyo ni kitu kimoja kikubwa sana, kitu kikubwa, na viongozi wangu wa kampuni yangu kutuamini na kuleta magari hapa ni kitu kimoja kikubwa sana. Na tunashukuru Mungu kwa kusema kwamba nchi yetu sasa hivi inasonga mbele. Unaona matatizo madogo. Yako matatizo madogo madogo katika kituo, lakini ni madogo sana ya kurekebisha. Ila kwa hili lililotokea hapa ni kitu cha ajabu. Na nashauri tena kwa viongozi wengine wanaokuja waige mfano wa Rais Magufuli. Watoe eneo nyingine zaidi, maana magari Tanzania ni mengi, kama vile Mwanza, wajenge kituo kingine kama hiki kinavyoonekana kama hivi. Kwa kweli mimi sina la zaidi, la kwangu ndio hilo.
Utofauti wa kituo hiki na kituo cha Ilala ni tofauti sana, maana kituo cha Ilala kilikuwa kidogo sana, kilikuwa hamna hata sehemu ya kuegesha gari na kupima, ilikuwa sehemu ndogo sana. Utofauti wake ndio huo. Kituo hiki wanajitahidi kufanya kazi, wanajitahidi sana, maana wanapima magari mengi na isitoshe na watumishi wenyewe wanajituma. Sisi tunachokitaka, tunataka tukifika sehemu kama hii tuhudumiwe vizuri, maana mtu akishahudumiwa vizuri ndio atatoka hapo yuko kiroho safi, lakini akimtengenezea vibaya ndio hivyo. Na wewe unajua sisi binadamu huwezi kumchukua leo kutendea kibaya. Burundi sisi hivi havipo, japo kwa watu sasa hivi ndio nimesikia wanataka kujiandaa kuanza vitu kama hivi, lakini bado havijaanza.
Sisi kwa sababu tumeingia hapa mara ya kwanza, tunavyoona walivyotukaribisha hapa, walitukaribisha vizuri. Alafu pia kwa sababu hapa tunakuja hapa kwa hii vipimo vya serikali, ili tukienda kupakia mafuta tutoke hapa na uhakika ya stiki au vyumba gani inaingia kiasi fulani. Tukienda huko kwa sababu hapa tunahakikisha, ili tukiingia pale kupakia tuhakikishe kwamba vile vipimo tulivyopimiwa hapa kawa iko sahihi. Kwa hiyo tunaona shughuli inaendelea vizuri. Wakimaliza hapa tunaenda pia huko Dar es Salaam kupakia.
Karibu tena mtazamaji wetu katika kipindi hiki cha Tunatekeleza. Bila shaka umefuatilia vizuri kabisa maelezo ya madereva wa malori makubwa yanayosafirisha mafuta kutoka Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam kwenda mikoa mingine, lakini pia kwenda mataifa ambayo yanahudumiwa na bandari ya Dar es Salaam. Karibu, hiki ni kipindi cha Tunatekeleza na leo tunaangazia wakala wa vipimo Tanzania. Daktari Ludovick Manege, afisa mtendaji mkuu wa wakala wa vipimo Tanzania, ndio mgeni wetu katika kipindi cha leo. Daktari, umesikia maelezo ya madereva ambao ni kwa kweli ni watu ambao wanapokea huduma yenu katika kituo cha Pwani hapa. Wanasema pengine mikoa mingine ambako kuna vitu vyenu mviboreshe. Mipango ya baadaye ikoje katika kuboresha hili? Karibu.
Lazima kwanza niwashukuru madereva kwa kufurahia huduma zetu tunazozitoa pale, lakini niseme na mimi nayapokea maoni yao na kwa kweli tutayafanyia kazi. Na tulianza na hapa Dar es Salaam kwa sababu kama unavyojua hili ni jiji la biashara na upakuaji na upakiaji wa mafuta mengi unafanyika hapa. Kwa hiyo tulianza na hilo, lakini mawazo yao ni mazuri, lakini kama nilivyosema awali tunakamilisha kituo chetu cha Mwanza nacho kitasaidia, tumevigawa. Tumeshakamilisha kituo chetu cha Mtwara na Lindi. Ningewashauri wale wateja wetu wa mikoa ya Ruvuma, Lindi na Mtwara wanaweza wakatumia kituo chetu, kinapima vizuri, kimeanza tangu tarehe 1 mwezi wa 3. Lakini tuna kituo chetu Iringa pale, kwa wale wanaotoka kanda za nyanda za juu kusini wanaweza wakatumia. Tuna kituo kizuri tumekiboresha, kinafanya kazi vizuri na tuna wataalamu wa kutosha. Kwa hiyo wanaweza wakapunguza msongamano Dar es Salaam. Lakini najua kwa nini wanasema hivyo, najua kwa sababu wengi wanapakia mafuta Dar es Salaam.
Naam.
Kwa hiyo inawarahisishia wao, wakipima pale wanakimbia mara moja, wanajaza mafuta, wanaondoka. Lakini kwa sababu wanakuja Dar es Salaam, wanaweza wakapima pale Iringa, au mtu wa Mtwara anaweza kapima pale Iringa, hata akija Dar es Salaam hatachukua muda, atajaza mafuta na kurudi. Kwa hiyo ningewashauri wakati tunaendelea kuangalia uwezekano wa kuboresha na mikoa mingine, lakini vile vile watumie hivyo vilivyopo sasa. Nitoe rai tu kwa wenye magari, kwa mfano kanda ya nyanda za juu kusini, watumie kituo chetu cha Iringa, ni kizuri sana. Kanda mikoa ya kusini, Ruvuma, Lindi, Mtwara, Watumie kituo chetu cha Mtwara, ni kizuri, kimeanza tangu tarehe 1 mwezi wa 3.
Na kwa madereva ambao tumewasikia wengine wanatoka Burundi, Bujumbura, na kwa sababu pengine wao wameshakuja moja kwa moja Dar es Salaam na mafuta yanapakia bandari ya Dar es Salaam, wakati mwingine wanaweza kama wamefika usiku.
Ndio.
Kituo hiki mna mpango wa kukifanya kwamba kifanye kazi saa 24 ili kuweza kuhudumia madereva malori hata ya mataifa mengine?
Ndio azma kubwa ya kuanzisha kituo kikubwa, na pale tuna umeme masaa 24, na wacha tu wa TANESCO, lakini tuna generator na watumishi wetu pale tumekishawapanga kwamba kwa wakati wote wao wataangalia mzigo uliopo, watafanya kazi masaa 24. Na lengo kama nilivyosema ni kutaka kuwahakikishia kwamba hawapati usumbufu katika kuchukua mafuta na kuondoka. Masaa 24 watu wetu wako pale, na nikwambie tu watu wetu pale tumeshawatayarishia vyumba, wanaweza kawa wanalala pale. Kwa hiyo ni 24 hours kituo kitafanya kazi kuwahakikishia hawa wasafirishaji wa mafuta wanarahisishiwa usafirishaji. Ni biashara kubwa sana ya mafuta.
Bila shaka itahitaji pia nguvu kazi kubwa kuweza kuongeza, kwa sababu ukisema wafanye kazi saa 24 itahitaji uongeze watu watoa huduma. Sasa sijui mna nguvu ya kupanga hiyo tena?
Kwanza ni shukuru serikali hii. Serikali yetu imetupatia ajira mpya ya watumishi wa muda 100 na madereva 49 ili kuongeza nguvu. Kwa hiyo kati ya hawa wengine tumeshawapeleka pale kwa lengo la kukidhi mahitaji hayo.
Naam. Kwa sababu ya muda, Dr. Ludovick Manege, afisa mtendaji mkuu, pengine tugusie na sekta zingine. Sasa hivi kuna mkakati mkubwa sana wa serikali kukuza sekta ya viwanda ili kuhakikisha kwamba uchumi wa taifa letu unakuwa. Sasa wakala wa vipimo Tanzania, mna ushiriki wenu ukoje katika mkakati huu mkubwa wa taifa letu?
Kwanza niseme sisi wakala wa vipimo tunaunga mkono kwa 100% hii azma ya serikali ya awamu ya 5 ya kuingia katika uchumi wa kati kwa kupitia viwanda. Sasa wakala wa vipimo ina mchango mkubwa sana katika kutekeleza hii azma ya uchumi wa viwanda. Kwanza kama mwanzo nilivyosema, ni kuhakikisha kwamba malighafi zinazoingia viwandani zinapatikana kwa wingi. Lakini vile vile wakala wa vipimo ina mchango mkubwa sana kuhakikisha kwamba bidhaa zinazozalishwa viwandani lazima ziwe vya vipimo sahihi. Mathalan, unasema unazalisha simenti, ni lazima uhakikishe kama simenti ile inauzwa mfuko wa kilo 50, basi iwe ni kilo 50. Kama unazalisha chuma nondo, kama nondo ni yasema ni ya milimita 16, basi iwe ni ya milimita 16. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba bidhaa zinazoingia sokoni ni za vipimo sahihi. Lengo ndio lile nililosema, kuhakikisha kwamba serikali inapata mapato sahihi na mnunuzi anapata thamani ya pesa zake. Na ukishafanya hivyo, uchumi wa viwanda utasonga mbele.
Na mnapata nafasi angalau wakati mwingine kuweza kuzungumza na watu ambao pengine wawekezaji hasa katika sekta hii ya viwanda kama ulivyotaja, kama ni nondo ama ni saruji, iweze kuwa na vipimo vilivyo sahihi. Wakati mwingine kandarasi anaweza kajenga jengo akidhani kwamba uzito aliotarajia kwenye saruji ama kwenye nondo ni ule, kumbe ni tofauti. Mnapata nafasi ya kuzungumza na wenye viwanda?
Sio kuzungumza tu, na vile kukagua zile bidhaa.
Naam.
Tunakagua zile bidhaa pale tunapokuta zinakidhi vipimo tunawapongeza, tunapokuta hazikidhi vipimo tunawaita. Ni taasisi pekee, nikwambie mtangazaji, ambayo hapa nchini inafanya kwa utaratibu wa mahusiano mazuri na wazalishaji viwandani. Sisi tukienda kwenye kiwanda tukikagua bidhaa, tukiona kwamba haikidhi vipimo, sisi hatutozi faini tu, tunamwita yule mwenye viwanda, tunakaa naye, tunaongea naye, tunamwambia kabisa kwamba serikali hii ya awamu ya 5 inawapenda wawekezaji, na kwa sababu inawapenda wawekezaji, na ninyi lazima muisaidie serikali mzalishe bidhaa ambazo zinakidhi vipimo ili kukuza uchumi. Lakini vile vile unajua bidhaa kama haikidhi vipimo, tutawapa wenzetu nchi za jirani, watatuhujumu. Tukipeleka zile bidhaa nchi za jirani, wakiona hazikidhi vipimo, watasema unaona bidhaa za Tanzania hazikidhi vipimo, kwa hiyo zisinunuliwe. Kwa hiyo ni jukumu la wakala wa vipimo kuhakikisha kwamba bidhaa zinazotoka viwandani ni za vipimo sahihi, zikiuzwa ndani ya nchi na nje ya nchi zisije zikakataliwa.
Kwa hamasa hii kubwa, Dr. Ludovick Manege, bila shaka viwanda vitakuwa vingi sana katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Wakala wa vipimo, mna rasilimali watu wa kutosha kiasi kwamba mkasambaa nchi nzima kudhibiti sekta hii hasa ya viwanda?
Sasa hivi nikwambia, wakala wa vipimo tuna ofisi mikoa yote ya Tanzania bara, mikoa yote ya Tanzania bara 25, lakini sisi kwa jiji la Dar es Salaam, kwa sababu ni jiji la biashara, katika kila wilaya na sisi ni mkoa wa kivipimo. Kwa hiyo niseme kwa kweli, Watumishi tunao, lakini tutaendelea kuiomba serikali tuongezee nguvu zaidi kila wakati mahitaji yanapoongezeka. Na kwa azma hii ya viwanda tayari tumeshaiomba serikali tuongezee nguvu zaidi, lakini wakati mwingine tunakwama, hawapo. Chuo pekee ambacho kinazalisha wataalamu wa vipimo ni chuo cha biashara Dar es Salaam, na kwa mwaka wanaweza toa wahitimu labda 25, 30 au 40. Kwa hiyo hata tukisema tunawachukua wote wale bado hatujakidhi. Lakini serikali hii kwa kuliona hilo, serikali imetuongezea vitendea kazi, kwa sababu wameona watumishi ni wachache. Sasa hivi serikali imetuongezea vitendea kazi, kila mkoa tuna magari si chini ya mawili, na bado tunazidi kuongezewa magari ili tuweze kwenda zaidi na wale wale watumishi wachache, lakini tuweze kufika sehemu pana zaidi.
Unamaanisha kwamba hasa katika vyuo ambavyo vinafundisha wanafunzi hakuna taaluma ambayo inafundisha ile ambayo mnahitaji?
Hakuna.
Kwa hiyo bila shaka hii ni fursa nyingine kwa vyuo vyetu.
Ni fursa kwa vyuo kama wanaweza. Unajua hii ni professional. Ni professional na duniani kote sio wengi utawapata. Na tatizo ni kwamba vijana wanatakiwa kusoma ni lazima wasome sayansi na hasa fizikia na hisabati. Sasa kuwapata hao nao ndio tatizo. Lakini serikali imetoa motisha, kijana anayekwenda kusoma chuo cha biashara kwenye taaluma hii anapewa mkopo 100%. Kwa kuliona haya mapungufu, serikali hii inawapa 100% mkopo ili waweze kusoma taaluma hii.
Naam, nikushukuru sana daktari na mtazamaji, bila shaka ambao umefuatilia na maelezo mazuri sana kutoka kwa Daktari Ludovick Manege, afisa mtendaji mkuu wa wakala wa vipimo, kwamba wewe ni mwanafunzi na unamalizia pengine masomo yako kidato cha sita, fursa hiyo ya kwenda kusomea taaluma hiyo ambayo Daktari Ludovick ameitaja kwamba ni fursa pekee, wataalamu hawatoshi na hawapatikani, hawatoshi na hawapatikani hata nafasi ikitangazwa. Kwa hiyo tafadhali changamkia fursa hiyo. Daktari, tukamilishe, muda wetu hautoshi sana. Kuna sekta ya maji pia pamoja na sekta ya afya. Kwa sasa huduma za maji inaposambazwa lazima kuwe na zile dira mita maji lazima yapimwe kwa ujazo ambao unatakiwa. Sasa wakala wa vipimo katika hili, wakati mwingine kuna malalamiko kwamba hata ile msukumo mgandamizo wa upepo unaweza ukazungusha ile dira. Mnatusaidiaje wa Tanzania?
Kwanza mimi niseme niipongeze serikali yetu ya awamu ya tano. Kusikiliza kila siku, kuna miradi mikubwa sana ya maji ya kusambaza maji vijijini, mijini, ili wananchi, kwa mfano kuna ile ya nini kumwondolea mama ndoo nini, kumtoa mama ndoo.
Na kumwondolea, kumtoa ndoo mama kichwani.
Ile ni azma ya serikali ya awamu ya tano ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji. Lakini vile vile kumekuwa na kilio kikubwa sana cha wananchi kwamba haya maji hata wakiyapata hawayapati kwa viwango na bei sahihi. Sasa serikali ya awamu ya tano kwa kuliona hilo, nayo pia ilitupa pesa milioni 500 kununua mtambo mkubwa sana wa kuhakiki zile dira za maji. Na mtambo huo nao tumeufunga pale Misugusugu na umeshaanza kazi rasmi. Lengo ni kuhakikisha kwamba dira zote za maji zinazoingia na zilizopo zinapimwa ili mwananchi hasa yule maskini anayetakiwa kupata maji ayapate maji kwa pesa halali ya vipimo vile. Lakini vile vile hii ni kuihakikishia serikali mapato sahihi, mamlaka za maji nazo, kwa sababu ile mita inaingiza na kutoa. Sasa kama mita haifanyi kazi vizuri, yanaweza yakavuja kabla ya kumfikia mlaji, au yakapita kwenye mita yakavuja baada ya kupita kwenye mita. Kwa hiyo huyu anaweza akapunjika na serikali isipate mapato sahihi. Tunarudi kule kule, uchumi unategemea vipimo. Dira sahihi zitahakikishia mlaji anapata maji kwa vipimo sahihi na serikali inapata tozo sahihi. Uchumi utakuwa. Afya ya wanadamu ni muhimu sana, na ninyi ni mashahidi. Serikali ya awamu ya tano katika eneo ambalo imelipa kipaumbele ni ujengaji wa vituo vya afya ili kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na afya ili kutekeleza huu uchumi wa viwanda. Sasa afya sahihi inatokana na vipimo sahihi. Ukienda hospitali, mizani zile zisipokuwa sahihi, utapata dawa zilizo sahihi, utaugua au dawa zile zitakuathiri. Kwa hiyo wakala wa vipimo inahakikisha mizani zote zilizoko kwenye hospitali zinapimwa. Watoto ama wajawazito wote dawa wanazopewa lazima waende kwa vipimo sahihi vya uzito. Mizani zile tunazihakiki. Lakini kuna sekta nyingine ambayo sasa hivi serikali inaitilia kipaumbele ya gesi. Sasa hivi mnasikia serikali inataka kuanzisha mradi mkubwa sana wa gesi asilia. Wakala wa vipimo tumeanza kuhakiki dira nazo za upimaji wa gesi ili kuona kwamba wananchi watatumia gesi kwa vipimo sahihi na serikali itapata kipato sahihi kutokana na gesi itakayouzwa kwa wananchi. Wakala wa vipimo, uchumi Uchumi ni wakala wa vipimo.
Uchumi ni wakala wa vipimo na wakala wa uchumi ni naam, nikushukuru sana kwa jinsi ulivyoweka mchanganuo na jinsi uhusiano ulivyo wakala na masuala ya kiuchumi. Miaka 5 ijayo, Dr. Ludovick Manege, ukiwa katika taasisi hii, tutarajie nini kwa kifupi sana?
Inawezekana sintakuwepo, lakini nategemea hivi matazamio makubwa ya wakala wa vipimo. Kwanza niseme sasa hivi serikali ina mradi mkubwa sana wa kutoa mafuta Uganda kuleta Tanga pale.
Mradi mkubwa kabisa
Mradi mkubwa sana ule. Umeingia makubaliano na serikali ya Uganda kuleta kutoa mafuta Tanga. Itakuwa ni kituo cha usambazaji, upokeaji na usambazaji wa mafuta. Sasa wakala wa vipimo tumejipanga kuhakikisha kwamba pale patajengwa matenki makubwa sana ya upokeaji wa mafuta na usambazaji wa mafuta nje ya nchi na ndani ya nchi. Sasa wakala wa vipimo tumejipanga kuhakikisha kwamba matenki yale tutayahakiki kwa teknolojia za kisasa. Tumeshaomba pesa serikalini, iko kwenye mpango kwamba ziko teknolojia duniani za laser technology, kuona kwamba serikali pale itakuwa inapata stahiki ya pesa zake. Lakini matarajio yetu vile vile ni kwamba kuna usambazaji mkubwa wa umeme. Unaona sasa hivi nchi nzima inasambaziwa umeme. Wakala wa vipimo tunataka kuhakikisha kwamba tunanunua dira, tunanunua kigezi cha kuhakiki dira za upimaji wa umeme kwenye sekta ya umeme tu.
kwenye sekta ya umeme pia mpo.
Sasa hivi hatujaenda huko, lakini tunatarajia, tunaiomba serikali nayo ituwezeshe. Wataalamu tayari serikali imewawezesha vijana wetu, wamekwenda kusoma nje ya nchi, wamerudi. Tunaiomba serikali au tutakapopata fedha tununue nacho kigezi cha kuhakiki dira za umeme. Lengo ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata bidhaa kwa pesa taslimu, pesa wanayotoa, na serikali inapata mapato sahihi.
Nikushukuru sana daktari.
Nashukuru sana.
Shukran sana. Shukran sana pia mtazamaji wetu kwa kufuatilia maelezo haya tangu mwanzo. Mgeni wetu katika kipindi hiki cha Tunatekeleza leo hii ni Daktari Ludovick Manege, afisa mtendaji mkuu wa wakala wa vipimo Tanzania. Bila shaka umenufaika na maelezo mengi sana jinsi wakala wa vipimo anavyoweza kuingia katika kila sekta kwa ajili ya uchumi wa taifa letu la Tanzania. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, jina langu ni Joseph Buro, niseme asante, tukutane wakati mwingine katika Tunatekeleza.